Wameitumia hiyo kanuni.
Kanuni ipo Salome, lakini rejea kwenye hiyo kanuni pia kuna utaratibu uliwekwa. Yanga uwanja wake nyumbani wapi?
KMC.
Lakini mechi Yanga na Azam wanacheza wapi?
Mkapa.
Nini unajifunza? Maana yake kuna kanuni na kuna utaratibu.
Utaratibu.
Utaratibu uliowekwa, mechi zote zilizokuwa kubwa kwa maana ya dabi zitachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hayo ndio makubaliano katika utaratibu.
Utaratibu umevunjwa Kisugu. Twenzetu Zanzibar.
Sisi ni klabu ya mpira na sisi ni mashabiki na sisi ni wanachama. Moja sifa ya wanachama wa Simba, moja sifa ya mashabiki wa Simba ni kuwasikiliza uongozi wao. Sisi tutakwenda kuwasikiliza Simba nini wanatuambia mashabiki.
Maamuzi yote viongozi wa Simba watakaoyatoa ndio ambao kuyafuata.
Tuko tayari, Tuko tayari, tuko tayari wana Simba. Tunamsikiliza msemaji wetu Ahmed Ally akisema mechi inakwenda kuchezwa Zanzibar, sisi tutakwenda Zanzibar
Wakisema hatuchezi,
tutaisupport katika hiyo.
Season 2 ya hatuchezi inarejea.
Yes. Yes, kama itakuja lazima ije, kwa sababu sisi Simba tunaamini ni Watanzania na tunaamini tuna haki kama jinsi ambavyo alivyokuwa na haki mtu mwingine. Lakini haiwezekani kajengeka taswira kwenye nchi hii ikaonekana Yanga ndo ana haki kuliko mtu mwingine. It's not fair. Hii ni nchi yetu, kila mmoja awe huru kwenye nchi yake. Haiwezekani kila jambo limeamua wao liwe. Waswahili wanasema bubu huwa hasemi, lakini kuna muda uchungu ukimpata anasema kwa sababu ya maumivu ya mwanao. Iko siku tutasema.
Ipo siku zaidi ya haya ambayo unasema sasa hivi Kisugu.
Iko siku tutasema.
Kisugu, ndo hivyo tumezungumza kuhusiana na Kariakoo Derby, na moja ya kauli ambayo alizungumza Ally Kamwe ni kwamba nyie mlifurahia wao kutolewa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuishia hatua ya makundi, na akaweka wazi kwamba kilichowakuta wapinzani wao pale visiwani Zanzibar kinaenda kuwakuta na nyie Kisugu.
Sio tulifurahia tu na